Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Msomi, hatimaye dabi ya mashabiki kati ya kikosi cha Simba dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika imemalizika na kikosi cha Simba kwa mara ya kwanza ameweza kuandika historia ya kutwaa kombe, lakini pia kuweza kumfunga mtani. Uliutazama mchezo, lakini pia umejisikiaje kuweza kumfunga mtani wako wa jadi?
Nimejisikia furaha sana, nimejisikia furaha kwa sababu tulikuwa tuna furaha uteja ambao ulikuwa unaendelea kwenye nchi hii. Uteja ulikuwa ushakuwa mwingi sana, kama mara 6 ambayo ilikuwa inatokea, na hii tungefungwa tena ilikuwa mara ya 7. Kwa sababu angalii kwamba unacheza na nani, haiangalii ni wakina nani wanacheza. Kinachoangalia ni brand ya Yanga na brand ya Simba.
Brand ya Yanga
Na brand ya Simba. Kwa hiyo leo brand ya Simba kama ulivyoona imeibuka kidedea. Yani hamna cha mjadala, hamna cha wasemaji wakina Fekofio kwa kina Godi Yanga. Mwalimu nimeona anajipiga miguu muda wote, anajichenga, anajipiga mguu. Baraka haeleweki uwanjani. Nikasema sasa leo ndio tunalianzisha na hili lishaanza. Hiyo ni moja kwa moja mpaka kwa timu nyingine ambazo zinafuata.
moja kwa moja.
Hiyo moja kwa moja kutana wale ambao tumewasajili sisi sasa. Achana sisi ambao tunawasemea kila siku. Sisi tunaosemea kila siku leo tumewaita kwamba kaa pembeni mtuangalie sisi. Watoto wanatushinda, hawatushindi. Sasa tushawafungulia njia. Tushaonesha njia kwamba tunashinda. Ina maana na wao wafanye kila njia waanze kushinda.
Umeshinda bwana, naona leo uso wako na furaha kweli kweli.
Nina furaha kwa sababu tumeamua kufuta uteja. Huu ni uteja ambao ulikuwa ushakuwa common kwenye ardhi za Tanzania. Ilikuwa ishakuwa common kwamba yale mateso sasa basi. Hakuna mateso tena. Huyo mchawi nadhani kafa. Maana nimeona kijana anakimbia na uzi wa panga umekatika katikati kabla ya kuvuka. Kilichowakuta najua GB 64. Kilichowakuta najua nani? GB 64. Akaenda akafuta ule pwi.
Ndio mganga wenu nasikia.
Na hapana, dua lililopigwa juzi wasingeweza kutoka Yanga. Muamini Mungu, dua lilikuwa hatari.
Ndio la hatari.
Dua lilikuwa hatari. Wote waliohusika, waliokuwa wanatufanya na tuhujumu tusishinde, leo hawajaamka mpaka sasa hivi.
Jamaa
Wanajua mechi ni kesho, kumbe mechi inachezwa leo.
jinsi ambavyo wanawasemaga, vipi endapo leo ungepoteza kungekalika kweli mtaani?
Mimi nadhani leo nilikuwa napanda ndege. Nilikuwa napanda ndege.
Maanisha kwamba
Yaani ningepanda ndege nisingetaka kusikiliza kinachoendelea Tanzania.
uende Bukoba.
Yaani unataka uniambie mara 6, hii iwe mara 7 na tumetulia hapa hapa, isingewezekana.
Yaani
Nilikuwa naondoka.
na nyinyi mashabiki
Nilikuwa nafunga masikio yangu, sitaki kusikiliza historia tena za mpira. Kabisa nilikuwa na mia ya timu nyingine ambayo ningeamua kuichagua siku ya leo.
lakini mpira wakati unaendelea inaonekana kama mashabiki wengi wa Yanga Afrika hakuridhishwa na kile ambacho au baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa wanacheza. Ni kama kuna muda alikuwa na goma goma, ALLY Kamwe akawa anashinikiza kama mara mbili mara tatu vile.
Shida inayotokea wale ulozi wameuzoea sana.
Ulozi.
Wameuzoea sana wana Yanga. Sasa leo zilipigwa dua tangia juzi ambao mwenye ulozi wake mwenye nini alikuwa anapotea mwenyewe. Kwa hiyo kilichowakuta leo hawakuamini kwa sababu wamezoea ulozi.
Kilichowakuta leo?
Hawakuamini. Ila sisi tulikuwa na uhakika na sisi umeona alhamdulillah mvua imenyesha. Mvua imenyesha, hujaona?
Goli la kwanza kali hili.
Au ulikuwa wapi?
Umelitazama goli la kwanza
Goli la kwanza lile hata angekuwa golikipa wapi asingelifuata.
Tobias Sebastian.
Ile bonge la faulu, bonge la faulu, bonge la faulu. Bonge la faulu hajawahi kuchezwa na mtu yoyote. Mimi nakwambia yule tunamweka timu nyingine ambayo tulikuwa tunakaa tunaikosoa.
Tobias Sebastian
Atakaa pale kwa anapiga faulu, kazi yake ni faulu.
kwa mnampandisha
Nakwambia tunampandisha moja kwa moja.
aingie kwenye
Usajili nao mimi mkononi. Hatuna sehemu ya kwenda kwanza sijui. Tunampandisha moja kwa moja.
mechi moja tu lakini
Tutamgongea Mo, mwenye hela Mo bwana.
mwenyewe.
Hela inayosajili iko kwa Mo bwana.
Lakini vipi umevutiwa kiasi gani ucheshi, lakini pia jinsi ambavyo mashabiki wa Simba na Yanga watani wa jadi, lakini pia kuna muda mnakwaga kama mahasimu. Leo mmekaa mmecheza kiwanja kimoja, lakini pia mmeshare utani wa jadi ni kama unazidi kudumishwa. Hiki kitendo ambacho kimefanyika kimekuvutia kiasi gani?
Unajua akili nyingi imetumika sana. Akili imetumika nyingi na nishawaambia mara kwa mara, Simba na Yanga mama yao ni mmoja, baba yao ni mmoja. Tunaishi nyumba moja, tunatembea kwenye basi zile zile moja, tunagawana chumvi, tunaombana chumvi. Kila kitu, hata nauli tukikosa, mimi nitaenda kwa mtu wa Yanga anaweza kunipatia chumvi nikaenda kupika. Kwa hiyo sisi ni familia.
Sisi moja kwa moja Simba na Yanga huwa ni familia. Ila kinachokuja ni kwamba tunavyoanza kucheza tukaanza kufungwa, ufamilia unakuwa umeisha. Lakini tukiwa tunarudi familia linafanyaje? Linaendelea. Mimi nataka nikwambie walio design kwamba mashabiki kama mashabiki wapatikane uwanjani siku ya leo na wacheze mechi, nadhani wamefanya jambo la faraja sana. Kwa sababu gani? Hii ni unity ya kuonesha kwamba Tanzania ni moja, wananchi wana hali moja. Kwa hiyo mimi nifurahishwa sana na kilichotokea na vile vile hata kilichoendelea, kwa sababu vile vile hata kama walikuwa wamenuna wanasusa baada ya kufunga, kwa sababu hajazoea kufungwa, mara tutaki tena sijui nini. Nikamwambia goli Yanga mtoto ingie, na sisi tumezoea hivyo, tunapigwa tunarudi nyumbani.
Maumivu ya
Maumivu yani maumivu ya wote. Leo unataka kila siku kama unapata furaha bwana.
wenyewe leo waonje.
Nikamwambia leo onja maumivu, ndio ulichokichagua kwa siku ya leo. Wewe unaona mvua inanyesha unaingia uwanjani? Tunaanza kutumia mvua yetu tuliyokuwa tumeisahau.
Lakini wanalalamika kwamba kuna baadhi ya mashabiki au wachezaji wameingiza pale hawajawahi onekana kwenye nyuso za mashabiki wa Simba na hawaelewi, wanaona kama mmeingiza wachezaji wanaotoka hapo hivi.
Tatizo ni moja, mimi mwenyewe nilikuwa nategemea nicheze namba 4.
Wewe mwenyewe
Mimi mwenyewe nilikuwa nategemea kucheza namba 4. Lakini fulani iliyokuwa nayo kwanza nilivyoona uwanjani kumetapika, watu wamepatikana kwa wingi. Upande wa Simba umejaa, upande wa Yanga umejaa. Nikamwambia hapana, vijana watamaliza kazi na mvua ishanyesha. Basi ndio tulivyomaliza mechi hivyo.
Ni kweli mmeingiza mashabiki au mmeingiza wachezaji ambao sio mashabiki wa Simba?
Hapana, hawa watoto wamezoea kukalili. Wewe uweze ukaniambia unawajua mashabiki wote wa Simba. Uweze ukaniambia kama unajua mashabiki wote wa Simba. Wewe unajua mashabiki wote wa Simba?
Sura mpya zimeonekana.
Sura mpya unazijua zote za Kagera unazijua? Wewe unaishi Kagera?
Wanalalamika.
Unaishi Tanga, unaishi Morogoro.
Kumbe
Mbona wanashinda kuongelea yule goalkeeper namba 1 ambao amekuja kutoka, ambao ametoka Zanzibar? Mbona huongei kwamba wamuonaje huko?
kuna golikipa katoka.
Goalkeeper ameangalia sura ya Kiarabu. Na mwenyewe tutasajili, Tutampandisha juu.
Yule golikipa wa Simba. Apande wakubwa.
Na tunapandisha juu. Sio kwa wakubwa, ila tunampandisha juu. Sisi si mashabiki. Leo si mashabiki. Wale si wachezaji wengine ambao wasajiliwa kutoka sehemu mbalimbali, na hiyo tunamuingiza pale. Mbona walalamiki na hilo? Kwamba tumemwona goalkeeper labda hatujamzoea kwenye media, hatujamzoea nini? Hapana, mashabiki wa Simba ni wengi. Ni wengi sana. Kwa hiyo wanabidi wakubalie na ile hali na wao ya kupoteza. Waonje utamu kwanza wa kupoteza. Maana utamu wa kupoteza ni mtamu zaidi.
Unamwambiaje sasa Ally Kamwe baada ya kuweza kupoteza na kumfunga?
Mdogo wangu alivyoingia kwanza alikuwa anajipiga miguu.
Ally Kamwe?
Alivyoingia alikuwa anajipiga miguu. Mwisho wa siku akawaambia naomba mnibadilishe niwe kocha. Sasa kilichotokea Mungu ndiye anajua. Kilichotokea ndio Mungu anajua. Tuna furaha, tuna furaha, tuna furaha, ila shukrani za pekee walioandaa hii game. Walioumiza vichwa kaandaa hii game sauti sana, kwa sababu wameleta furaha ndani ya nchi. Watu wamekusanyika, watu wameonyesha umoja wao. Kweli Tanzania ni moja, Simba na Yanga baba yao ni moja, mama yao ni moja. Hilo ndio naweza nikakuachia.
Hii inaleta taswira gani? Mmebeba sasa kikombe ambacho wenyewe wanasema kikombe hakina chochote kwenye makabati yenu, ni kikombe kama vikombe vingine vya kuweza kunywa chai.
Wanakuambia mfamaji akosi kutapatapa. Mfamaji akosi kutapatapa. Kwa sababu ukitaka kuniambia kwamba kikombe hakina lolote, wasingeweza kuingiza timu uwanjani kucheza na Simba. Kwa sababu wanaingia uwanjani wanajua wanakutana na Simba na watakuwa wanatafuta nini kikombe hicho hicho. Sasa ukiniambia kwamba hakina maana kwa sababu umeshindwa, usingeingiza timu.
Leo hujagawa utamu leo.
Sasa waliomba kwamba utamu nilimsikia bwana mdogo Ally Kamwe kwamba utamu atautoa. Na akamtolea mfano mchezaji wangu leo amepiga bonge la, yani amepiga bonge la cross akalipokea na akalitoa. Akasema yule ndio mchezaji na mwenyewe tutampandisha.
Nani?
Tutampandisha Mzaramu. Mzaramu kapiga chenga, naomba kwanza waiweke wazi ile chenga Mzaramu.
Cheka msalama.
Kapiga chenga moja Mzaramu, hajacheza mtu yeyote Yanga ile chenga kama chenga.
Kumbe umbo sio tatizo.
Umbo sio tatizo, tatizo kinachokuja uwe na maarifa na kufikiri vizuri.
Maarifa ya football.
Maarifa ya football. Jamaa Mzaramu karambisha.
Kuna Mzaramo hapo, kuna Ally Kamwe, unaenda na nani?
Unamwachaje Mzaramu mchukue Ally Kamwe? Ally Kamwe hamna kitu mle, kajipiga miguu mpaka ametoka nje. Mimi nakwambia Mzaramu tumemwambia baba, baba inatosha, chenga hiyo inatosha. Inatosha. Kaangalie mpira naye.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki lakini pia wapenzi wa soka kwa ujumla.
La mwisho ni kuambia kwamba tuzidishe upendo. Sisi ni kitu kimoja. Nchi hii inahitaji amani. Bila amani hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufanya kitu chochote kwenye nchi hii na wala hatuwezi kufanya michezo. Kwa hiyo michezo hii inapatikana endapo nchi ikiwa imetulia na ikiwa na amani. Kwa hiyo tusupport wanaolinda amani zetu, vile vile Simba na Yanga tuzidi kupendana. Sisi ni wamoja, baba yao ni mmoja na mama yao ni mmoja.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.